Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Lahu an-ni'matu wa lahu al-fadlu wa lahu ath-thana'u al-hasan. Wa salawatullahi al-barri ar-rahim wal malaikati al-muqarrabin ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala ali kullin wa sahbi kullin at-tayyibin at-tahirin. Allahumma ya dhal ma'ruf alladhi la yanqati'u abada wa la yuhsihi ghayruk, farij 'anna ma ahammana ya arhamar rahimin, waj'al allahumma nawayana khalisatan laka ya arhamar rahimin. Watukufu Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik, jua kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, kisha taka msamaha wa madhambi yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ametanguliza amri ya kumjua yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni amri ya tauhidi, ala amri listighfar, juu ya amri ya kuleta istighfar. Kwa sababu gani? Litaalluqi tauhidi bi umuri usuli din, kwa sababu ya kutaallaq tauhidi na masala ya misingi ya dini. Ama istighfar inataallaq na mambo ya furu'i din. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametanguliza katika aya hii amri kwanza ya kumjua yeye Subhanahu wa Ta'ala juu ya amri ya kuleta istighfar. Kwa nini? Kwa sababu ibada yote inayofanywa pasi na kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pasi na kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ibada hii inakuwa inakwenda patupu, wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibada hii haipokei. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kwamba afdalul a'mal imanun billahi wa rasuli, bora zaidi ya matendo ni kumwamini Mwenyezi Mungu mtukufu na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo yule ambaye atakuwa hana imani, kwa maana hakumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, hata kama atafanya matendo kiasi gani, ni kwamba mtu huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hampokelei matendo yake. Ndio maana vipi yule ambaye atakuwa ni kafir, hata kama atajenga misikiti, atajenga madrasa, atafutarisha waliofunga, atafanya kheri mbalimbali katika huu ulimwengu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamlipi hata thawabu moja. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, mathalul ladhina kafaru birabbihim a'maluhum karamadin ishtaddat bihi ar-rihu fi yawmin 'asif, sifa ya wale ambao wamemkufuru Mola wao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu hawa matendo yao mema ni kama mfano wa majivu ambayo yamezidiwa na upepo katika siku ya dharuba, katika siku ya kimbunga. Majivu kadri yatakavyokuwa na ukubwa kiasi gani, lakini unapokuja upepo mkali majivu haya yote hupeperuka. Hii ndio sifa ya wale ambao watakuwa wamemkufuru Mola wao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu aliyekuwa amekufa hali ya kuwa mtu huyo amethibiti kwenye kufuru, haijuzu kwa Muislamu kumtakia dua, kwa maana kumtakia dua ya msamaha. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema vipi? Inna Allaha la'ana al-kafirin wa a'adda lahum sa'ira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameepusha rehema zake makafiri na vile vile amewaandalia moto mkali. Kwa hiyo yule ambaye ni kafir haijuzu kumwombea dua ya kumtakia msamaha wakati anapokufa. Kwa sababu gani? Inakuwa huyu mtu faqada sharta min shuruti qubuli al-a'mal, mtu huyu inakuwa tayari amekosa sharti miongoni mwa masharti ya kupokelewa kwa matendo mema. Kwa hiyo Waislamu, jambo la kwanza kuliko yote ni mtu kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza, ili mtu huyu atakapokuwa anafanya ibada, ibada yake ipate kupokelewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, waman ya'mal minas salihati min dhakarin au untha wa huwa mu'minun faulaika yadkhuluna aljanna wa la yudhlamuna naqira. Na yote ambaye atafanya katika wema, katika mema, hali ya kuwa huyu mtu ni mu'min, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa ameweka sharti wa huwa mu'minun, hali ya kuwa huyu mtu ni mwenye imani ya kweli. Tena mtu huyu ndiye ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa pepo yake siku ya Kiyama, na wala hatadhulumiwa hata kitu kidogo kiasi gani. Kwa hiyo Waislamu, jambo la kwanza kuliko yote ni mtu kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vipi mtu atamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwanza aamini kuwa Mwenyezi Mungu yupo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uwepo wake ni uwepo ambao hauna mwanzo wa kuwepo kwake, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye Amekuwepo wala hapakuna chochote kabla yake. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu, amekuwepo Mwenyezi Mungu na wala hapakuna chochote isichokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake hapo azal Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwepo, hapakuwa na maji wala hewa wala ardhi wala mbingu wala wanadamu wala majini wala malaika wala zama wala mahala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo. Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa vile alikuwepo hapo azal bila ya chochote, ndivyo vile vile alivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwa hapo tayari anataka kuumba, akaumba viumbe mbalimbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwacha kuwa katika sifa ambayo alikuwa nayo hapo azali. Kwa maana yeye kama alivyokuwa kabla ya kuumba ndivyo alivyo baada ya kuumba Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio imani ambayo anatakiwa mu'min aiamini, ili vipi matendo yake ambayo huyu mu'min atayatenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayapokee. La mwanzo aamini kuwa Mwenyezi Mungu yupo, lakini vile vile huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe amejikanushia mfano akasema, walam yakul lahu kufuwan ahad, hana mwenye kufanana naye Mwenyezi Mungu hata mmoja. Kwa lazima huyu mu'min ili ipate kutakabaliwa ibada yake, ili ibada yake ipokelewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima aamini kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana mfano. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwepo kabla ya vyote, bila ya vyote. Ili mu'min apate kupokelewa matendo yake, lazima aamini kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwepo bila ya mahala, bila ya upande, bila ya mbingu, bila ya arshi, bila ya kursi, bila ya maji, bila ya hewa. Na Mwenyezi Mungu baada ya kuumba wote hivi yuko vile vile bila ya mahala, yuko vile vile Mwenyezi Mungu bila ya upande, yuko vile vile Mwenyezi Mungu bila ya arshi, yuko vile vile Mwenyezi Mungu bila ya mbingu, yuko vile vile Mwenyezi Mungu bila ya hewa, yuko vile vile Mwenyezi Mungu bila ya maji, yuko vile vile Mwenyezi Mungu bila ya vyote. Hii ndio imani ambayo mu'min anatakiwa aiamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye alivyokuwa mwanzo habadiliki, atakuwa vile vile. Lakini leo akitokezea mtu akaamini kuwa Mwenyezi Mungu yupo, haya, baada ya kuamini yupo akasema yupo, lakini yuko pahali fulani, mtu huyu hakumjua Mola wake. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye anasema la ta'khudhuhu sinatun wala naumun, hakumchukui Mwenyezi Mungu kusinzia wala kulala. Kwa maana vipi? Mwenyezi Mungu habadiliki. Ndio maana yake hii aya, kwa Mwenyezi Mungu habadiliki. Na lao angelikuwa Mwenyezi Mungu anabadilika, basi angalikuwa yuko ambaye anambadilisha, na hili ni muhali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tukasema vipi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyokuwa kabla ya kuumba ndivyo alivyo baada ya kuumba. Mwenyezi Mungu kabla ya kuumba yupo bila mahala, na vile vile baada ya kuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo vile vile bila mahala. Mu'min ili ibada yake ipokelewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima aamini kuwa Mwenyezi Mungu yupo bila mahala wala upande. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, afdalul a'mal imanun billahi wa rasuli, bora zaidi ya matendo ni kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa sababu gani? Ikitokezea mja kufanya amali yoyote atakayofanya pasi na imani, huyu mtu ni kwamba hana thawabu hata moja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wajibu mu'min aamini kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uwepo wake yeye ni uwepo ambao hauhitaji chochote. Mwenyezi Mungu mwenyewe hili amelithibitisha na Qur'an, amesema inna Allaha laghaniyun 'anil 'alamin, Mwenyezi Mungu wallahi ni mwenye kujitosha, ameepukana na viumbe wote, kwa maana wote viumbe wake hawahitaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo akitokezea mtu akisema kuwa Mwenyezi Mungu ni mkazi wa arshini au ni mkazi wa mbinguni au ni mkazi wa katika Al-Kaaba, huyu mtu anakuwa tayari amemnasibishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yeye anahitajia viumbe vyake, kwa sababu arshi ni kiumbe Mwenyezi Mungu amekiumba, mbingu ni kiumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiumba, na vile vile Al-Kaaba ni kiumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiumba. Na Mwenyezi Mungu kabla ya kuumba arshi alikuwa yupo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kuumba mbingu alikuwa yupo, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kuumba Al-Kaaba alikuwa yupo. Vile alivyokuwa kabla ya kuumba vyote ndivyo alivyo baada ya kuumba vyote. Leo wako watu hudhihiri katika jamii na kuaminisha watu imani ambayo si sahihi, imani ambayo Inavunja kabisa misingi ya mtu ya imani yake. Mtu akiamini hivyo ambapo jamaa hao wanaaminisha, anatoka kabisa nje ya dini. Wanasema Mwenyezi Mungu ni mkazi wa arshini baadhi yao, baadhi husema kwa Mwenyezi Mungu ni mkazi wa mbinguni, na baadhi husema kwa Mwenyezi Mungu ni mkazi wa katika Al-Kaaba, wengine wanasema Mwenyezi Mungu kaenea sehemu zote hizi. Yote haya ni mambo ambayo mtu akiyaamini yanamtoa nje ya dini. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema laisa kamithlihi shay'un, hakuna kama yeye Mwenyezi Mungu chochote. Lau angelikuwa Mwenyezi Mungu ni mkazi wa arshini na vile vile kuna viumbe nao vile vile wanakaa, basi ingelikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mifano mingi sana. Na hii laisa kamithlihi shay'un ingelikuwa haifanyi kazi yoyote, bali huku ni kwenda kinyume na Qur'ani. Na lau angelikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkazi wa mbinguni, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema vipi? Atati samaa wa huqqa laha an ta'it, zinaugua mbingu na zina haki ya kuugua. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ma fiha mawdi'u arba'i asabi'in illa wa fihi malak, hamuna ndani ya mbingu hata mahala mwa kuweka vidole vinne isipokuwa sehemu hiyo patakuwa na malaika, imma raki'un au qa'imun au sajid. Malaika huyu ima atakuwa amesimama au amerukuu au amesujudi. Kwa maana malaika wakati wote ni kwamba wao wako katika mfumo wa kufanya ibada. Asalau angelikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkazi wa mbinguni, nini maana yake? Ingelikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachanganyika na malaika, na hili ni muhali kwa mtu mwenye akili salama, hasa halisemi jambo kama hili hapa. Lakini baadhi yao husema Mwenyezi Mungu kwa madai yao eti ni mkazi wa kule katika Al-Kaaba, ndio maana watu kila baada ya muda fulani kwenda kule wakaizuru na kuitufu ile Al-Kaaba. Kwa madai yao Mwenyezi Mungu ni mkazi wa mule. Tunaambia vipi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si mkazi wa katika Al-Kaaba? Kwani Al-Kaaba Mwenyezi Mungu kaiumba, na vile vile hii Al-Kaaba ni kwamba ilikuwa haipo hapo nyuma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye ameiumba, na Mwenyezi Mungu hahitaji kiumbe chake. Lakini baadhi husema Mwenyezi Mungu kaenea kila sehemu. Vile vile hii ni itikadi chafu kabisa, ndiyo kufuru ya tatu hii. Kwa Mwenyezi Mungu kaenea kila sehemu, hii ni kufuru kubwa sana, ndiyo kufuru ya pili afwan, kwa sababu kufuru ya kwanza ni kufuru ya kukanusha uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio kufuru ya kwanza kuliko kufuru zote. Lakini pia ya pili ni kufuru ya ahlul hulul. Watu wanasema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaenea kila sehemu, ukienda juu kaenea, chini kaenea, huku kulia kaenea, kila sehemu wanasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo. Hii ni itikadi ambayo vile vile humtoa mtu ndani ya dini. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana mfano na viumbe wake. Angalia wewe hewa, kuna sehemu gani hakuna hewa? Hasa akitokezea mtu kusema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye kaenea kila sehemu, itakuwa vipi? Ja'alahu mithla alhawa, amemfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni kama hewa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nafal mithla biqaulihi ta'ala laysa kamithlihi shay. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba yeye tayari amekanusha mfano pale aliposema hakuna kama yeye chochote. Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema fala tadribu lillahi al-amthal, msimpigie Mwenyezi Mungu mifano, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walam yakul lahu kufuwan ahad, na hana mwenye kufanana Mwenyezi Mungu hata mmoja. Kwa hiyo imani ipi sahihi? Ni mtu aamini kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maujudun, yupo kwanza. Halafu vipi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wujuduhu la yahtaju ila makan, uwepo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hauhitaji mahala wala upande wala zama. Kwa hiyo ni kusema vipi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maujudun bila makanin wala jiha, Mwenyezi Mungu yupo bila mahala wala upande. Kama alivyokuwa kabla ya kuumba mahala na upande na zama, ndivyo vile vile alivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuumba zama na upande na mahala, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala habadiliki. Hii ndio imani ambayo wanatakiwa watu wastakiri katika imani hii, watu hapo watulizane. Hii ndio imani ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alifundisha, na vile vile masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim nao vile vile wakaifundisha masahaba hii imani hii. Bali si hivyo, hata waliofuata baada ya masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim mpaka kufikia katika zama ambazo leo tumo ndani ya zama hizo, Hii ndio imani ambayo wanazuoni wa haki wanaifundisha kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye yupo bila mahala wala upande. Mwangalie Sheikh Hassan bin Amir nini anasema? Anasema inna Allah Ta'ala munazzahun ani zamani wal makan la tahwihi al-azmina kama la tahwihi al-amkina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuepushiwa kabisa, ni mwenye kutakaswa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaepushiwa na zama na mahala. Akasema la tahwihi al-azmina, hazimzunguki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zama mbalimbali, kama la tahwihi al-amkina, kama ilivyokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazungukwi na mahala. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazungukwi na mahala, na vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye hazungukwi na zama. Hii ndio imani ambayo wanatakiwa waumini wathibiti katika imani hii, ili ibada zao ambazo watazifanya hawa waumini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azipokee. Kwa hiyo tusemeni vipi? Allahu maujudun bila makanin wala jiha, Mwenyezi Mungu yupo bila ya mahala wala upande. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barakallahu fikum wa nafa'a Allahu bikum walhamdulillahi rabbil alamin. Awwalan wa akhira. Shukran lakum.